Mapenzi ya Zuchu kwa mtoto, moja kati ya clip ambayo imekuwa inatembea sana kwenye mitandao zetu za kijamii. Nafikiri imempa credit sana kwa wadau kuamini kwamba huyu anafaa pia kuwa mama bora kati yake yeye pamoja na Simba Diamond Platnumz. Yaani ni hivi, ukisha kuwa celebrity, mtu maarufu kutokea duniani hapa, hii sio kibongobongo tu, manake hatuchelewagi pia kuwananga ndugu zetu wa Bongo. Yaani chochote ambacho wanakifanya watu wanakipa ukubwa, sijui unakuwa unanielewa. Ni kama hii clip ambayo sasa hivi kama hujakutana nayo kwenye social network zako huko, basi utakuwa na bahati mbaya tu. Lakini ni clip ambayo imetrend sana, inamuonyesha Zuchu akiwa na mtoto fulani mdogo hivi anambembeleza vizuri na vitu kama hivyo hapo. Ni clip ambayo watu wengi wanasema da, kweli mama tunaye. Unajua kwa nini wanazungumza hivi? Kama unajua unajua tu, na kama hujui hujui. Niko hapa pia kukujulisha ili mradi basi uweze kujua. Unaweza kuniambia pia unaitizamia wapi Hot Chamber sasa hivi, unaenjoy haya mazuri kutokea kwetu kwa kuniandikia ujumbe hapo chini, na mimi pia nitaufanyia kazi. Press ni moja tu, click itafunguka, imeandikwa comment, click hapo zeni twende sawa. Penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz linazalisha vitu vingi sana. That's why pia nimekwambia sasa hivi chochote ambacho anakifanya Zuhura mtoto wa Bi Khadija kinamhusisha Diamond Platnumz humo ndani, lakini pia mahusiano yao ya hivi karibuni ambavyo yamekuwa yakienda. E bana, nimekupanga juu ya hii clip ambayo huenda mpaka sasa hivi umekutana nayo mtandaoni, afu unaona chini pale watu wanaandika sana Diamond njoo uone na vitu kama hivyo hapo. Wengine wanasema kwamba pamoja na yote ambayo Chibu yupo anafanya South Africa na Zari, lakini kiukweli Zuchu bana ametugusa kwenye hili jambo. Sema na mimi kwa sababu nimeguswa nisiwe mchoyo wa fadhila kutoa credit zangu kwa Zuhura. Iko namna Zuchu alikuwa anakabembeleza akakatoto hapa bwana. Kiukweli watu wengi wametamani kama just like, naona watu wanasema kwa mfano ndio tayari sasa Chibu umesababisha, unajua zile shatoa kitu hapo. Huyu ndio mtoto wenu wa kwanza kati ya Zuhura pamoja na Diamond Platnumz. Miongoni kati ya kitu ambacho nimekigundua kwa Zuchu ni kwamba watu wengi wamegundua kama Zuchu ni mwanamke ambaye anapenda kudeka sana. Yaani achana na vile ambavyo yupo na vitu kama vile pale, lakini ni kabinti fulani hivi kenye mideko mingi katikati yake. So nafikiri ndio maana hii clip pia imewavutia watu wengi. Mimi nikasema hii story hii hebu tuirahisishe hapa. Alafu kuna wakurungu hawaelewi kwa nini Diamond Platnumz anatajwa sana pale chini. Kwa niliona pia mpaka kuna watu wameanza kusema ina maana Zuchu kajifungua, ina maana Zuchu na Diamond Platnumz wana mtoto kumbe. Ukilinganisha na siku za hivi karibuni kulikuwa na story nyingi tu ambazo zilikuwa zinadai kwamba Zuchu anadaiwa kuwa mjamzito. Kwa hiyo watu wakaunganisha matukio bwana, kama unavyofahamu Bongo kama Ulaya, matukio yanaunganishwa afu vitu vina happen. Kwa hiyo watu wengi wakaanza kuhisi sasa kwamba labda yule mtoto ambaye tulianza kusikia ujauzito tayari Zuchu kashajifungua ile miaki miaki, yani kimya kimya. Eh bana, kujifungua sio rahisi kiasi hicho. Hiyo mimba imebebwa mwezi miwili kweli. Eh bana, noma sana. Kwa mfano niko na ujumbe wa mwanangu hapa chini ameandika hivyo. Anasema ndio maana wanasema Bongo bwana hapa. Sijui watu tunawazaga nini bwana. Yaani Bongo wewe mpe title tu mbongo. Yaani muandikie tu kichwa cha habari. Hiyo habari anaimaliza mwenyewe. Baada ya Zuchu kuonekana na hii clip akiwa anambembeleza huyu mtoto. Huyu mtoto ni kujulishe tu kwanza mtazamaji kwa faida yako. Ni mtoto wa ndugu yake. Yaani kama wewe pia ni miongoni mwa watu ambao ulianza kuambiwa kwamba Zuchu kaonekana na mtoto bwana. Hapana, Zuchu ana mtoto. Huyu ni mtoto wa ndugu yake wa karibu. So watu wengi wakawa wanaamini pia kwamba hey, hichi kitoto cha Diamond Platnumz bwana. Hey, noma. Bana, hizi mimba zingekuwa zinabeba hivyo, si tungekuwa buku, tungekuwa bilioni ngapi sijui tu hapa Tanzania. Eh bana, manake Zuchu juzi tunamwona yuko fresh, leo kajifungua huyu mtoto. Basi bana, huko ndio habari ambazo zinaendelea. Wengine wanampa hongera, watu wanasema hivi. Nimeona pia kama Zuchu pia anashangazwa na hongera ambazo anapewa afu haelewi. Yaani hongera nimefanyaje mimi? Unajua ogopa sana kupewa hongera ya tukio ambalo hujui umefanyaje. Unaweza kuta umeibiwa nyumbani kwako afu unapewa hongera kwamba hongera bwana, wakurungu wameingia pale, wamechukua vifaa. Hatari, hatari, hatari sana mtazamaji wangu. Sema siku zingine, yani siku nyingine, siku mingine inabidi tuwe tuna smile kwa sababu wabongo pia watufanya sisi tuwe tuna smile. Sema kazi yetu sisi ni kuweka mambo sawa. Yani kwa wale wote ambao mlikuwa mnaamini maybe huyo mtoto sijui wa Zuhura na nini. Kuna mwanangu hapa nimesoma comment yake nimeishia kusmile. Yeye anasema sikujua kama una mtoto mkubwa na umekuwa unamficha kiasi hicho. Bongo noma sana. Sema fresh, mimi nimeenjoy kama ambavyo wewe enjoy saa hii hapa. Kama siku pia kwako haijakaa poa, nimekuwa nikizungumza siku zote. Yaani unavyoishi leo yako Haya ni makosa yako ya jana. Kama unaishi fresh vizuri leo, basi haya ni mazuri yako ambayo uliyafanya jana, mtazamaji. Hapa ni Hot Chamber, kazini wako sasa. Sinaitwa Gasamba. See you next time. Mimi nafikiri itakuwa fresh sana na unyama mwingi.